Voice inakuaje?
Shwari.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Jinako anafanya ya kwake, Dvoice pia ishafanya ya kwake mengi sana. Unajua umekuwa chini ya lebo kwa muda mfupi, lakini tayari ushakuwa na show zako. Nipe experience ya kufanya show kama wewe ndo msanii mkuu kwenye show.
Mimi naamini kwenye juhudi, kupromote, kuishi vizuri na watu. Mimi anga nimefanya show yangu Kendwa. Wasanii wengi sana wameshiriki, wamepromote. Hata hivyo Jinako ukiangalia wasanii wengi sana tumehudhuria, wengi tumepromote, that is kaishi na watu vizuri. Washikaji wake kwa naamini kwamba no experience but ishi vizuri na watu, andaa promotion ya kutosha, unaua. Yo.
Okay. Tuliona show ya Kendwa ya Zuchu, kuna baadhi ya vitu alifanya akafungiwa kule kwao. Wewe ukienda kwenye show, vitu ambavyo wewe unazingatia ili isilete shida ni nini?
Mimi naamini kwanza sina pana jukwani pale ni vibe ya mashabiki, na maana vibe ya mashabiki na kuruhusu uimbe chochote kutokana na vibe. Kwa viongozi wetu nao pia wanatusimamia, watu waelewe, watuie radhi, kwa sababu na upande mimi nakuta vibe lolote sasa kunitoka. Kwa nazingatia tu kwamba muziki wangu una nidhamu, nisivuke mipaka, lakini kuna muda nakuta kwamba vibe imezidi. Kwa ni lazima ni
Isha kutokea ukavuka mipaka kwenye show yako japo haukuwekewa kesi hata enzi hizo?
zamani nishavuka sana sana ya.
Siku hizi?
Kidogo najitahidi kuzingatia. Unajua inatokea mara moja moja, sio kwamba eti kila siku.
Oh, yeah.
Yeah.
Hivi kumekuwa na urahisi sana kufanya kazi na lebo ambayo inamiliki media?
Sidhani kama ni rahisi. Mimi naamini kwamba kwenye kila sehemu juhudi pia. Juhudi zako zitafanya watu waone kwamba kuna urahisi au kuna ugumu.
Oh, yeah.
Yeah.
ALIKIBA amefungua radio siku ya jana na watu wengi wamezungumza vitu vingi na wakawa wana compare na Diamond Platnumz. Kwanza umeziona hizi taarifa za ALIKIBA kufungua media?
Mimi naona ni jambo zuri kama brother, kwa sababu kaamua kuongeza nguvu kazi kwa vijana ambao tunafanya tasnia ya muziki. Kabla ya kesho kutwa kuna vijana tutahitajika twende pale tufanywe interview. Vijana tutahitajika twende pale watu wajue maisha yetu, watupe nafasi, watu watuone pale. Kwa ni jambo zuri sana kafanya brother, tunaomba Mwenyezi Mungu pia na wengine na wengine waendelee ili mradi vipaji vyetu vizidi kukua zaidi ya.
Katika kukua kwako kwenye muziki, ushawahi kugumiana na ALIKIBA labda kuomba kuwa chini ya lebo yake enzi hizo kabla hujawa WCB?
Brother nakumbuka nilikutana naye tu studio, lakini nakumbuka sana kama nakumbuka, lakini sikuwahi kuzungumza naye.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay, sasa hivi kitu ambacho unakiwish sana kwenye muziki wako since umeshaingia mtaani na nini, ni kitu gani kikubwa ambacho unawish kiwepo kwenye muziki wako sasa?
Mimi kitu ambacho nawishi kwanza Mwenyezi Mungu ajalie huu mwezi tukufu wa Ramadhani tumalize salama, afu nishindilie madude, ndio kitu ambacho nakiishi, kwa sababu nina madude mengi ndani, natamani nishindilie atoke. Watu waone namna gani kijana wao anapambana, namna gani nimeandalia vitu vingi. Hiko ni kitu ambacho nawishi kwa kipindi hiki.
Kuna ile story kuhusiana wewe na Vanilla kufanya collab na yeye pia ana wish kuja kuua ngoma moja na wewe. Uko tayari kwa ajili ya hilo kwa sasa?
Anaua mshikaji, ana talent. Kwa kama kitatokea kuna ngoma ambayo tunaweza tukaua, kuna ngoma ambayo nahisi mimi naweza kapita vizuri, no sweat, kwa sababu sisi ni wasanii na biashara muhimu tu kibiashara, maana biashara yangu kama inaruhusu, uongozi wangu pia unaruhusu, biashara iko sawa, tunafanya, no sweat. Yeah.
Sasa hivi washikaji zako wale wa mtaani haukutani nao mara kwa mara kutokana na lebo inavyokupangia kuishi maisha yako ya kibrand?
Oh no, mbona nimetoka tu hapo home nimeachana nao. Walikuja home hapo toka juzi. Nipo nao, yeah.
So mnapiga story kama kawaida vipi?
Yeah, lebo ni sehemu ya ofisi, yani kama unavyoona mtu anaenda ofisini lakini baada ya ofisi ana maisha yake. Mimi nina maisha yangu nje ya lebo. Kwa na watu wangu pia kwa no, sidhani kama eti hamna hata katika kipengele cha mkataba kwamba hutaki kuzungumza na watu wako, hapana, hamna.
Hivi mambo gani ambayo unayamisi uswazi uswazi vile kabla hujaingia WCB?
Life fulani hivi unajua unakuwa for free sana, unaweza kukaa kote unapojisikia ukala chochote mbele ya mtu yote. Sasa hivi nategemea watu wakushikilia kama kioo, kwa lazima uzingatie vingi. Kiangalia nimeanzisha fashion yangu, vijana wazidi kuingia katika mgumu wa juzi ndalo na yeye kapiga fashion zangu, nimefurahia ya. Yeah.
Dvoice, wakati unatangazwa kwamba umesainiwa WCB, wengi walisema kwamba msaada mkubwa ulikuwa ni wa Lava Lava, kwamba ni mshikaji wako, lakini since uko ndani hatuoni ukaribu wenu ule kama ni ushikaji wa kuingizana hadi kwenye lebo. Kuna chochote ambacho kimetokea?
No, Bite Gang ni brother, ni mwanangu, ni shabiki yake pia. Unajua tukana sisi tunapokuwa pale sio hata kupiga story muda wote, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana familia yake, atakuwa ailisha ihudumie. Hivyo Kuna muda tunatenga time bwana, waje na tukutane, na tunakutana sana kwa sababu sisi ni watu tunafanya kazi ofisi moja. Na pale ni ofisini lazima tukutane, sema tu eti siwezi gani nilikuwa napokutana napo ni shoot eti watu muone nipo na Lava Lava, hapana. Kwa hiyo tunajuana, tunafahamiana, tunakutana mara nyingi tunazungumza. Yo.
Oh, yeah? Kuna siku nilipiga story na Ibraah, ulikuwa una date na baby mama wa Ibraah na tukapiga story. Kwenye moja kati ya interview zako ulisema kwamba Ibraah anakuchukia kwa sababu una date na baby mama wake, lakini Ibraah akasema mimi hapana, sijawahi kumchukia. Ile story ilikuwaje, D Voice?
Mimi nahisi na vingi sana nimevifanya ukiachana na hiyo topic hapa katikati, nimeachia nyimbo.
Unahisi mashabiki zako hawa deserve kujua ile?
Sidhani kama ni kitu, sidhani kuona hata comment ya mtu anatamani kujua. Ni watu comment za watu, unaachia nyimbo lini, unaachia nyimbo bila, sidhani kama kuna shabiki wangu.
Au unakimbia maswali hivyo siku hizi?
No, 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 no. Yaani sio kitu ambacho naweza nikakipa nafasi nikakizungumzia. Sidhani kama kitu ambacho kina mashiko ni mashabiki zangu.
Sasa
Wenyewe wataona chizi kijana wetu ana vitu vingi vya kufanya, aenda kuzungumzia vitu vya kitoto.
okay, kama ikitokea ngoma kati yako wewe na Ibraah kutoka Konde Gang chini ya Harmonize, unahisi lebo yako itakuruhusu?
Tunaua, si, ana talent nyimbo, biashara inaruhusu na biashara yake inaruhusu, tunaua.
Mmewahi kugumiana?
Sijagumiana naye. Sijawahi.
Ila muziki wake unauzungumziaje?
Anajua mwana, sio anajua mpaka Tanzania wamempasikia, anajua, ya.
Au vipi?
Anaua.
Kila la heri D Voice.
Jazakallahu khairan ala fi Ramadhan karim, Mungu ajalie.
D Voice inakuaje?
Shwari.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Jinako anafanya ya kwake, D Voice pia ishafanya ya kwake mengi sana. Unajua umekuwa chini ya lebo kwa muda mfupi, lakini tayari ushakuwa na show zako. Nipe experience ya kufanya show kama wewe ndo msanii mkuu kwenye show.
Mimi naamini kwenye juhudi, kupromote, kuishi vizuri na watu. Mimi wanga nimefanya show yangu Kendwa. Wasanii wengi sana wameshiriki, wamepromote. Hata hivyo Jinako ukiangalia wasanii wengi sana tumehudhuria, wengi tumepromote, that is kaishi na watu vizuri, washikaji wake. Kwa naamini kwamba no experience but ishi vizuri na watu, andaa promotion ya kutosha, unaua. Yo.
Okay. Tuliona show ya Kendwa ya Zuchu, kuna baadhi ya vitu alifanya akafungiwa kule kwao. Wewe ukienda kwenye show, vitu ambavyo wewe unazingatia ili isilete shida ni nini?
Mimi naamini kwanza, sina pana jukwani pale ni vibe ya mashabiki, na maana vibe ya mashabiki na kuruhusu wimbe chochote kutokana na vibe. Kwa viongozi wetu nao pia wanatusimamia watu kwa waelewe, watu radhi, kwa sababu na upande mimi nakuta vibe lolote sasa kunitoka. Kwa nazingatia tu kwamba muziki wangu na nidhamu, nisivuke mipaka, lakini kuna muda nakuta kwamba vibe imezidi. Kwa ni lazima ni
Isha kutokea ukavuka mipaka kwenye show yako japo haukuwekewa kesi hata enzi hizo?
zamani nishavuka sana sana ya.
Siku hizi?
Kidogo najitahidi kuzingatia. Unajua inatokea mara moja moja, sio kwamba eti kila siku.
Yeah.
Yeah.
Hivi kumekuwa na urahisi sana kufanya kazi na lebo ambayo inamiliki media?
Sidhani kama ni rahisi. Mimi naamini kwamba kwenye kila sehemu juhudi pia.